Super Mario Balotelli, moja kati ya wachezaji ambao wana viwango lakini ni watukutu sana wanapokuwa dimbani mwanamichezo. Unaposikia hili jina basi moja kwa moja kichwani kwako kuna kujia kwamba huyu ni mchezaji lakini ni mtukutu sana. Lakini ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba wakati ambapo anachezea klabu ya Manchester City, bwana yule mwalimu ambaye alikuwa anamfundisha, namzungumzia Roberto Mancini ambaye kwa sasa hivi ni kocha wa timu ya taifa ya Italia. Bwana huyu kocha siku zote anasema kwamba anamtakia maisha mema na anaamini sana kwenye kiwango cha Mario Balotelli, na anapofanikiwa basi Roberto Mancini anajisikia raha sana. Haya yalikuwa ni maneno yake bwana, lakini sio story ambayo nataka kukwambia. Nimejaribu tu kukufafanulia kidogo, licha ya kuwa alikuwa na utukutu, licha ya kuwa alishia kugombana na Roberto Mancini, lakini Mancini yeye anaonekana anampenda sana Super Mario Balotelli. Sasa leo kusogezea story bwana kuhusiana na Mario Balotelli na klabu yake ya Brescia, ambapo huko Brescia katika mji huo nchini Italia ndiko ambapo Mario Balotelli aliweza kuzaliwa na maisha yake yalianzia huko nchini Italia katika mji wa Brescia ambapo inapatikana klabu ya Brescia. Sasa yule mwenye timu bwana aliwahi kuzungumza siku moja na kulaumu sana na kusema kwamba anajilaumu kwa kiasi kikubwa sana na amebugi kumsajili Mario Balotelli kutokana na utovu wa nidhamu ambao anauonyesha kila siku. Balotelli alikuwa anachelewa mazoezini, Balotelli alikuwa hawaheshimu makocha wake, Balotelli alikuwa hana nidhamu na mchezaji yoyote yule kwenye klabu, hata pia timu upinzani si mwenye kuonyesha nidhamu ya hali ya juu. Ikapelekea mpaka bosi mwenye klabu ya Brescia kulalamika na kusema kwamba anajuta kumfanyia usajili Super Mario Balotelli. Sasa story ni kwamba Balotelli anazidi kudidimia mwanamichezo, na mpaka sasa hivi nazungumza na wewe hapa ni kwamba Super Mario Balotelli yupo bwana huko kwenye mazoezi na klabu kutoka Serie D, yani hilo ni daraja la 4 au daraja la 3 bwana. Baada ya Serie A kuna Serie B, kuna Serie C, kuna Serie D, yani yuko daraja la 3 Super Mario Balotelli na klabu inaitwa Franciacorta ambako iko huko bwana nchini Italia, yuko Serie D. Hii inaonekana ni jinsi gani Super Mario Balotelli anaweza kupotea kidogodogo kwenye swala la soka. Je, vipi kuhusiana na soka lake, atalimaliza kwa staili gani? Kwa sababu ndio kitu ambacho mashabiki wengi wa soka wanakisubiria, lakini mpaka sasa sio mchezaji wa Brescia. Huyu ni free agent Mario Balotelli, sasa hivi anafanya mazoezi na klabu kutokea Serie D ambayo inafahamika kama Franciacorta. Bwana, hizo ni ripoti kutoka Corriere della Sera ndio zimeripoti hivyo mwanamichezo kwamba Super Mario Balotelli hayuko tena Brescia. Nini hatima yake mwanamichezo? Tuonyeshe komenti yako hapo. Mimi naitwa Idmula, hii ni SamMisago Sports, we out you.